Ili usipitwe na habari zetu, gusa alama subscribe, kisha gusa alama ya kengele. JAP Online TV yetu sote.
Yeah.
Yeah, so mimi nafanya kitu kwanza nachokipenda mimi mwenyewe. Mimi siko hapa kwa ajili ya kuwafurahisha watu, niko kwa sababu ya kujifurahisha kwanza mimi mwenyewe.
Ndio.
Ukiona video, ukiona sijui photos, ukiona sijui niseme chochote kile kuhusu Rachel, nakifanya kwa sababu kwanza kujifurahisha mimi mwenyewe.
Yeah.
Yaani nafanya kile ambacho roho yangu kwanza nakipenda mimi mwenyewe, afu ndo nakipeleka kwa watu. Na katika wale watu ambao nitakawapelekea hicho kitu, kuna watakaokipenda na kuna watakaokikataa.
Ndio.
So mimi siko kwa upande watakaokikataa, nipo kwa upande watakaokipenda kile kitu ambacho nachokipenda mimi.
Ndio.
Hivyo yani.
Kwa naamini hizo kazi zako ambazo unazifanya ni kazi nzuri sana na zinakuingizia almost kipato kama cha kiasi gani?
Asili ya mkoba ijuae mwenye nayo, so ni ngumu sana mimi kuongea kipato changu nachokipata.
Yeah.
Maana ukikumbuka muda uliopita hapa kama dakika ngapi au dakika niseme tu madakika, maana sijafunga hata saa, nilikuwa nipo TikTok. Sasa nikikuonyesha hela, nilikuwa nipo live TikTok.
Ulikuwa live au? Yeah.
So kuna hela ambazo zimeingia hapa, nikisema nikuonyeshe tu kwamba ndio hela zangu zimeingia TikTok utokubali.
Hebu tuangalie kwanza.
Siwezi nikakuonyesha, ni ngumu sana. So ndio maana nimekwambia tu kwamba wanasemaga siri ya mkoba ajuae mwenye nayo.
Kwa nini? Yeah.
Kuna hela ambazo nimezipata hapa TikTok. Yeah, kuna hela ambazo nimezipata hapa TikTok. Subiri. So hakuna kazi ambayo nimeshawahi kuifanya bila kuniingizia mapato. Nikiposti picha Instagram, nikiposti video Instagram, zile like, zile comment, hata pa TikTok nikiposti kitu tofauti na kuposti nikiingia live, lazima na kipato changu.
Oh. Yeah. Okay. Ya, nafikiria Rachel wewe ni Mbondo. Mbembe Mbondo. Na kwenye mila zetu za Kibembe ama sie Babondo, mambo ambayo unafanyaga wewe ni mambo ambayo Wabondo wanakuwaga wana yakataa au ya appreciate. Yaani hawayataki, wanachukulia kama ni yeah, ni uasherati ama ni ushetani fulani.
Hawaya appreciate.
'Cause hayo mambo yako hakuna siku moja ambayo washaga kuita baraza la Wabondo akaanza kukushauria acha hivi, fanya hivi.
Mbele ya kujibu hilo swali lako, labda naweza nikakuuliza kuhusu hawa watoto wa Bondo ambao wanajiposti Jambes, unaweza kaniambiaje kuhusu hao? Maana ni watoto wa viongozi wa Babondo. Ni watoto wa viongozi wa Babondo, ni watoto wa makaka wa Babondo.
Yeah.
So unaweza kaniambiaje kuhusu wale wanaojiposti Jambes wa Babondo? Afu utakuja kuniuliza mimi swali.
Wale ambao tuseme wale ambao wanajiposti bia mbese, wanajiposti utupu, anajirekodi, anaonesha ngoma yake nini, wale ni wale, lakini tunasemea kivya kwako wewe ni Wabondo.
Tofauti na wale, maana sisi wote ni Wabondo. Yes.
Mimi naamini kuna mashauri ambayo wanayapataga baada ya zile video kuvuja. Ya, naamini hivyo, imani yangu naamini hivyo. Na kuulizia wewe kama wewe, kwa hizo video zako ambazo waga unajirekodi, kwanza nena ambayo anakuwa anakurekodi, unakuwa unajirekodi ama unarekodiwa na mtu?
Labda naweza nikasema nitakacho kujibu ni kwamba dunia sasa ni utandawazi.
Utandawazi.
Dunia sasa haiko na mbondo. Mbondo anilishi. Cha kwanza ujue hivyo.
Mbondo, yani tuseme
Acha niongee kitu kwenye media, mbondo anilishi.
dunia sasa hivi ni uishi utakavyo.
Naomba kwanza nisikilize ninachokiongea. Mbondo.
Mbondo. Mbondo afanyaje akulishe?
Sorry, nimecheka kwa sababu kuna kitu ambacho kuna kitu ni sijakumbuka, nimekiona hapo kimenichekesha.
Hakuna kitu umekumbuka? Okay, tuachane navyo. Tuendelee tu.
Tuachane navyo.
Yeah.
So mbondo anilishi.
Yeah.
Mbondo anivishi.
Hivi unataka kukanusha ama unaongea tu?
Naomba kwanza nisikilize basi. Uliniuliza swali.
Yeah.
Nataka sasa nilijibu ile swali lako.
Yeah.
Mbondo anilishi, mbondo anivishi. Nile mbembe mbondo. Mwana bashi inji bashibo kumba. Lakini hapa Marekani mbembe hajawahi kunilisha, mbembe hajawahi kunivisha. So ni vigumu sana mbembe kulita kwenye baraza kunipangia nitakavyotaka kuishi mimi.
Yeah.
Alafu ukija kuimagine mimi na kazi. Huyo mbembe mbondo atakayeniweka kwenye kikao hivi na hana kazi yake anayoifanya, sijui ni kwenye manguruwe, sijui ni wapi. So kila mtu ana kazi yake ambayo inasababisha analipia bili zake za ndani mwake.
Yeah. Yeah.
Alafu ukija kuniangalia mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu.
Yeah.
Nina watoto na najua hichi ninachokifanya kitakuja kuhappen huko mbele au hakito ni happen huko mbele.
Yeah.
Alafu tofauti na kuhappen, tofauti na mbembe mbondo, dunia sasa labda nikakujibu tu ni utandawazi na tosha. That's it.
Yeah.
Yeah.
Kwa tunaamini kazi yako ambayo unaifanya ni kazi ambayo wewe unaamini ndio kazi ambayo inakulisha, inakuweka hapa Marekani, unalipia mabill, unafanya zingine business zako. Kwa hiyo kazi ambayo kuna swali ambayo nilikuulizia hapa awali, nilikuulizia hizo video ambazo waga unazitengeneza wewe, unakuwa unajirekodi ama unarekodiwa na mtu?
Ni video ambazo zinakuwa zinaonyesha kuwa kuna mtu anashika kamera.
Swali moja moja.
Yeah.
Umeniuliza swali mbili kwa mkupuo.
Yeah, twende tu.
Swali la kwanza.
Nijibu kwanza ile ambalo nakuulizia.
Hii ni ya pili ukija kukumbuka.
Ya, nijibu tu ile ambalo nakuulizia.
Ila ningeomba niende kwa, yaani ukiniuliza swali nitakuwa nataka najua hivyo, lakini
Ah, mimi si ndo nakuuliza, lakini mimi nataka unijibu ile ambalo nimekuuliza sasa hivi.
okay, lakini ukiwa unaniuliza swali utegemee kuwa unapata majibu mawili.
Yeah.
Ukiniuliza swali tatu, majibu matatu kwa mkupuo.
Asante sana. Matatu. Okay, tunaanza na hili la kwanza, ile ambalo nimekuulizia sasa.
Hili ni la pili sasa ndo nataka nikujibu.
Ya, tuanze na hili hili hapa.
La pili ni kwamba mimi ni content creator.
Yeah. Yeah.
Kuna muda najishikia kamera mwenyewe na kuna muda nashikiwa kamera na mtu.
Oh. Yaani kuna mtu ambaye anakuwaga na kurekodi ili uanze kucheza cheza.
Yes.
Kwa hakuna siku ambayo ushawahi kurekodiwa na mtu unakata mauno pale, alafu ikatokea tu emergency akakushika nini?
Haijawahi kutokea kwa sababu video zangu sijawahi kurekodiwa na mwanaume.
Oh, ni wanawake.
Yeah.
Sasa kuna tokeaga sintofahamu, si unajua dunia sasa hivi inaweza ikatokea hivyo, lakini wanawake sasa hivi ikatokea jalo.
Sijakuelewa kama unamaanisha nini. Maana nilisema tu kwamba hakuna mtu ambaye ameshawahi kurekodi video zangu tofauti na wanawake, so sijui unamaanisha nini.
Unaona? Kwa hiyo wanawake ndio waga wanakuwaga wanakurekodi zile video.
Yeah.
Lakini hivi ukiangaliaga zile video zako ambazo unakuwa unajirekodi, ukimaliza kushuti tu ukianza kupitia moja moja kabla ya kupost, unakuwa unakunywa pombe kwanza ama unakuwa uko serious tu unapost?
Tofauti na kuposti, kuna watu ambao wananizaga tu kwamba mbele ya kwenda kurekodi hizo video, mbele ya kushoot zile video unakuwa na kunywa pombe au unavuta bangi ama vipi.
Yeah. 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 Kwa sababu kuna moja video yako kali sana hivi, unakuwa unakata kiuno kweli. Mshedede unakuwa unaonekana. Sasa unakuwa una, yani tuseme unajitoa ufahamu wa kiasi gani mpaka ufanye zile video.
So
Yaani utakuta mtu yuko anaangalia video anasema hichi ambacho mnachokiona hapa ni chenyewe au ni macho yangu mimi?
Kiufupi ndio maana nimesema kwamba mimi ni content creator.
In short unakushaga jisacrifice kwenye hizo video, ushaga jitoa mwanga.
Sijawahi kujisacrifice, kando kujisacrifice, kando kujisacrifice, I don't know English, so na sio kujitoa mwanga.
Yaani tuseme ni kama kujitoa mwanga tu. Yeah. Yeah.
Nilisema ni kitu ambacho mimi nakipenda na ni kitu kilichopo ndani yangu na sijaanza kukifanya hapa.
Ni oh.
Nimeanzia kuanzia kambini huko Nyarugusu nilipotoka.
Yeah.
Nimeanza kufanya hayo mambo kuanzia kambini nilipotoka.
Lakini tunaona Nyarugusu hapo kwa kurekodi video kama na hizo.
Nyingi sana tu, ni vile kwa hiyo kunifuatilia.
Nyarugusu ulikuwa msanii tu naimba,
Kuna TikTok yangu, tukimaliza hii interview nitakuonyesha TikTok yangu ya video zangu ambazo nilikuwa na post nipo kambini. Tena zilikuwa zinafuatiliwa sana.
lakini ulikuwa unavalia utupu kama sasa.
Ndio maana nakwambia tu kwamba kuna video nitakuonyesha za TikTok yangu ya kwanza, maana TikTok nilisahau neno siri, ikabidi tu ni yaani iende vile tu.
Yeah. Upite na maji.
Ina video zake maalum pale. Unasema ah, kumbe huyo mtu alianza toka kitambo, yani okay. Huyu mtu kumbe alianza, yani huyu mtu alianza kitambo sana. So sijaanza hapa Marekani. Nilianza kitambo sana.
Ulianza kitambo.
Alafu ukiangalia ni vitu ambavyo mimi navipenda.
Yeah.
Yaani ni life yangu mimi. Ni vigumu sana mtu kuja kunitenganisha au eti kwamba sijui umejisacrifice kama ndio kusacrifice.
Yeah,
Sijajisacrifice. Yani this is my life.
nafikiri Recho kuna wazazi, alright? Baba na mama, si ndio hivyo? Baba na mama ambao wamekuzaa wewe. Kwa hakuna siku ambao washagawahi kukwambia wetu mwana le abino wiki bino biita tabile byangine le ana nabyo bitu umutwaibisha wiki bechuba soke na oke doyi bochi tumupata bole tunayo maso o obilelo bino enu mwana twabo monenge video bino onu mwana twabo ita twabo monenge video.
Punguzeni sauti.
Kwa hiyo hawajawahi kukuweka chini kabisa kukushauria kutokana na mambo kwamba una.
Hawezi wakanishauri kwa sababu hakuna kitu ambacho unachokifanya ambacho hawajawahi kukiona.
Yeah.
Alafu ukiangalia, ndio maana nimekuambia tu kwamba mtu anafanya kile ambacho anachojisikia yeye kufanya.
Ndio.
Alafu ukiangalia wazazi wangu sio kama wazazi wangu wa Kibondo bro, japokuwa wazazi wangu ni wa Bondo, lakini hawana tabia kama hizo za Kibondo.
Kwa wana
Kwenye misiba mtawaona, kwenye sijui sokoni mtawaona, lakini hawana tabia kama za Kibondo.
cause yani tuseme mbona.
Ni wa Bondo, Mbembe Mbondo.
Kwa hiyo tuseme hizo kazi ambazo unazifanyaga na hizo video wanakusupport kabisa, wana appreciate yani ukijirekodi uchi sasa hivi ukiwaposti wakiona nao wanasema wetu mwana.
Wanazisupport na wana appreciate kila kitu yani. Yaani sio tu kwamba wakiona wanaonaga kila ninachokifanya, nikiwa niko live wanaona, nikiwa niko wapi wana cha msingi tu wanachojua tu kwamba
Ah, yeah. Alafu mfano mama akiona video yako kuu tupu hivyo anakuwa anafurahi kabisa na anachekelea.
naomba nisikize ninachokiongea, maana naona kama tunabishana.
Yeah.
Nimesema hivi, wazazi wangu wananisupport yaani kwa chochote.
Yeah. Wana
Tena sio mara ya kwanza mimi naongea kitu kwenye media, labda unaweza kusema kama ni mara ya kwanza mimi naongea kitu kwenye media.
yeah.
Kila media mimi naongea hichi kitu.
Yeah.
Wazazi wako wanaokiona hivyo, wazazi wangu ni Wabembe wa Bondo, sio kama hao wa kwenu. Wewe wane mwana watabino, wane mwana saka saka bino, wane mwana ndai rekodi video mo itumi abino, wane mwana cha msingi vile sijawahi kujiposti jambese inatosha. Lakini ninachokifanya pale ni kwamba ni mtoto wetu ni content creator, afu content creator wangu unaniingizia hela na hela zangu wanaziona, mama hela hii hapa nimepata. Leo nimeingia live au nilifanya hivi lakini nimepata tu kadalamia. Kako wapi yako? Ndo mamangu anaanza kako ile all hivi ikana. Subiri nitakutolea, namtolea namtumia mama yangu.
Dolari kana.
So mama yangu anajua tu kwamba inayofanya hapa ni kazi, na sijawahi kufanya kazi ambayo haijawahi kuniingizia hela kamwe.
Kwa hiyo ukipataga hela kwenye hizo kazi zako kuna unawapatiaga kidogo afu nao wanafurahi.
Wale ni wazazi wangu. Sio tu kwamba nawapa, sio tu kwamba nawapa kwa sababu ya kufurahi.
Wanakula hela ya kazi.
Wale ni wazazi wangu.
Yeah. Yeah.
Hata kazi yangu nayoifanya tofauti na hii ya content creator ninavyovifanya, kazi zangu zote nitakazozifanya lazima nikitoa, yaani mapato nitakayopata kule lazima niwape wale ni wazazi wangu yani.
Mm. Unawapa, wanakubarikia uendelee kupiga kazi yako. Ni vizuri sana. Oh, hivi Recho ushagawahi kuzaa?
Na watoto
Una watoto wangapi?
watatu.
Wote uko naishi nao? Ushaga kuolewa? Kwa hao watoto watatu uliwazaa na baba mmoja wao. Kwa ndoa imefanyaje mpaka uachike lakini?
Mzazi mwenzangu alibaki Tanzania, Afrika.
Kwa hiyo bwana wako yuko Afrika.
Na ni ngumu kufika kwa maana ni wale wajeto njala kama ndoto yake ni hasa.
Wale watoke. Kwa una mpango gani naye?
Sasa hivi ana mke mwingine.
Alishagaoa. Kwa sasa hivi unafikiriaje wewe kuolewa?
Kuolewa lazima nitaolewa. Yaani kwa mwanamke yeyote unajua tu kwamba mimi ni mwanamke na ikamilika.
Kwa imani zako unaamini utaolewa na kijana wa Kibondo au?
Ndoa gani lazima.
Na ikitokea tu unaolewa na kijana wa Kibondo unaenda kuishi pale, watakuchukuliaje? Si mimi naamini watakuwa na kutenga tenga hivi kwa vitu ambavyo ushaga vifanya hapa nyuma.
Tofauti na vitu vitakavyofanya ni mawabia mbese tu anaolewa, kisha mimi Recho ni nani? Kwa kitu gani ninachokifanya mtandaoni cha kusababisha mimi nisiolewe? Labda nikuulize wewe mtangazaji.
Kozi utakuta kuna wababa wengi.
Maana ukiangalia asilimia nyingi ya watu waliojipostigi vya mbese ndio ambao wanaolewa. Tena wanaikiwa mali cash kwa hapa Marekani. Sijui unaielewa hiyo, sijui mshapata taarifa.
Kozi kuna wazazi wengi ambao unasikia?
Sasa mimi ni nani? Ndugu zangu, mimi ni nani nisije kuolewa kwa kitu gani nilichokifanya? Je, mshawahi kuona uchi wa Recho? Wapo wengi, asilimia kubwa sana ambao wamejiposti bia mbese sasa hivi ndio ambapo kwenye chata kuwekewa mali mezani. So kwa kipi ambacho kinaweza kusababisha mimi siolewe, ndugu yangu?
Ya mambo ni mengi kozi kuna baba wengi ambao wana video zako kwenye simu zao. Afu wana vijana wakubwa ambao wanatakiwa waoe sasa hivi.
Hata bia mbese pia viko kwenye simu za watu wengi.
Ya, sasa inatokea mimi nasemea
Na mimi nasema kwa jumla wanawake wote.
kijako wewe.
Na mimi nasema kwa jumla ya wanawake wote.
Kijako wewe. Ikitokea tu unaenda kuolewa na huyo kijana afu baba yake ashaga ona uchi wako sana. Kwa ni kama uchi. Ni kama uchi ya. Afu anakuoa mtoto wake. Kwa mle ndani mtaishi na amani au?
Ili usipitwe na habari zetu, gusa alama subscribe, kisha gusa alama ya kengele. JMP Online TV yetu sote.